Ni mwendelezo wa ripoti kuhusiana na msiba wa Meja Jenerali mstaafu Charles Mangera Mbuge, kifo ambacho kilitokea Oktoba 12, 2024 akiwa nchini India anapatiwa matibabu katika hospitali ya Apollo. Siku hii ya leo Oktoba 15, 2024 tuko hapa nyumbani kwake ambapo ni zoezi la kuagwa mwili na familia, ndugu, majirani na jamaa wengine ambao limeongozwa na mnadhimu mkuu wa jeshi ambaye ndiye ameongoza zoezi hili. Muda huu nakuletea wasifu wa marehemu ambao unasomwa na mtoto wake Richard Mbuge.
Alizaliwa tarehe 6 Oktoba mwaka 1963 katika kijiji cha Nyamongo, kata ya Kukilango, tarafa ya Makongoro, wilaya ya Butiama na mkoa wa Mara. Alipata elimu katika ngazi mbalimbali ikiwemo elimu ya msingi katika shule ya Lugalo mwaka 1974 mpaka mwaka 1980 na kuendelea na masomo katika shule ya sekondari Kigurunyembe mwaka 1981 mpaka mwaka 1984. Alijiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ tarehe 1 Januari mwaka 1985. Alihudhuria kozi mbalimbali ikiwemo kozi ya afisa mwanafunzi nchini Tanzania na kutunikiwa kamisheni tarehe 28 mwezi wa 3 Machi mwaka 1991. Katika kipindi cha utumishi wake jeshini alipandishwa vyeo katika ngazi mbalimbali hadi cheo cha Meja Jenerali mnamo tarehe 2 mwezi wa 6 Juni mwaka 2020. Alitumikia jeshi kwa muda wa miaka 38, miezi 7 na siku 4. Katika utumishi wake jeshini aliwahi kushika madaraka mbalimbali yakiwemo mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa mwaka 2019 hadi mwaka 2021, mkuu wa mkoa wa Kagera mwaka 2021 hadi mwaka 2022 na mratibu idara ya majanga na maafa ofisi ya Waziri Mkuu mwaka 2022 hadi alipostaafu jeshini kwa heshima tarehe 5 Oktoba mwaka 2023. Katika kutambua na kuthamini mchango wake katika kulitumikia jeshi na kulinda taifa, Rais na Amiri Jeshi Mkuu alimtunuku medali mbalimbali ikiwemo ni pamoja na miaka 40 ya JWTZ, Komoro, utumishi mrefu, utumishi uliotukuka, miaka 50 ya uhuru, miaka 50 ya muungano, miaka 50 ya JWTZ na miaka 60 ya uhuru. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina.